Bro. Kutembelea mjini Istanbul. Hii ni moja ya maeneo ambayo unatakiwa kutembelea ukiingia Istanbul. Ni duka aidha kituo cha biashara ambapo kunapatikana viungo tu. Tutaingia ndani nikuoneshe kuna viungo vya kila aina. Ndio maana Mashariki ya Kati ni moja ya maeneo ambayo yanatambulika kwa viungo safi kabisa. Vile vile kuna viungo kutoka Afrika Mashariki, hususan katika kisiwa cha Zanzibar. Kuna viungo, vile vile kuna dhahabu, kuna na madini fulani fulani tutaona ndani. Hivyo basi karibu nikuonyeshe ndani kuna nini. Njoo nikuonyeshe ndani kuna nini. Maski yako umevaa? Njoo. Hii ni kwa ajili ya afya yako ndio natumia hii kitu. Alafu sasa lazima nimsaidie kameraman wangu na yeye aweze kunawa mikono yake. Acha hivyo ningelia mpaka kesho. Merhaba. Kama nimevyokuambia mlangoni pale kuna viungo kama nilivyokuonyesha mwanzoni kule, alafu pande hii kuna dhahabu kama unavyoona hapa. Kuna dhahabu pale, kuna almasi, kuna fedha, madini kila aina kwa urembo, bei safi kabisa. Na mbele huko kuna viungo. Tunaendelea, nitakuonyesha viungo. Viungo ni vingi kabisa, yani sehemu yote unaweza kuzunguka kwa muda hata wa dakika kama 15 20, ni viungo tu yani. Na kwa sababu ni karibu ya bahari hapa, labda samaki zinazopatikana kwa wingi ndio viungo vinatumiwa tena kwa wingi. Sema.
Safi. Hapo fresh kabisa. Patikana na
Okay.
هذا السوق المصري؟
Lazima mtuone viungo. Sababu sisi tushaonesha kule. Thank you. Si ndio hivi viungo unataka eh?
Viungo hivyo. Hii ni pilipili.
Umeona viungo kule kote huku ni viungo kama hivi unavyoona hapa. Kuna viungo safi kabisa. Kwa mfano, sogea nikuonyeshe, hii inaitwa Ottoman Spice. Ottoman Spice yani ni viungo, inaonekana ni mchanganyiko wa viungo tofauti. Ottoman Spice, kuna viungo vya samaki, yani kuna viungo.